Zilikuwa ni majungu.
Yaani sisi majungu na fitina tunapenda sana kukompea kila mtu. Si tuwahi kusema hapa Mayele ni mshambuliaji bora kwa kutokea, watu wakatubishia, lakini Mayele kafika Piramidi saizi watu kidogo wanakubali kwa sababu za Piramidi achezi Yanga. Kwa hata Diarra akienda kudakia Manchester United ndio watu watakubali, kwa sababu Manchester mpaka sasa hivi hawana kipa kama Diarra. Kama utaki basi United mpaka sasa hivi hawana kipa kama Djigui Diarra. Diarra akienda kudaka Manchester United ndo hapa sasa kila mtu bongo atakubali kwamba kweli wana Yanga walivyokuwa wanasema Diarra golikipa bora, ndo watakubali hapo sasa.
Panga pangua.
Lakini kwa sasa hivi hawezi kukubali kwa sababu anakia Yanga.
Kuna kitu kimoja nilisoma mtandaoni, ameandika mchambuzi akasema Yanga Afrika siku hizi imekuwa na mashabiki kidogo ambao wameeleweka eleweka. Zamani ilikuwa mchezaji akifanya vibaya wanamzomea na kushambulia.
Haijawahi kutokea, sio kweli. Mashabiki wa Yanga tangu Yanga imeumbwa ndio mashabiki bora kuwahi kutokea kwenye nchi. Tangu Yanga imeumbwa. Kwanza hawajawahi kuinajisi Yanga yao.
Wachezaji
Yanga tangu wewe unaona hawa sasa, kwani Msuva alikuwa anacheza Yanga alikuwaje? Si watu walikuwa wanampelekea mpaka viroba vya mchele pale uwanjani, au nyinyi mlikuwa hampo Gen Z? Au hao wachambuzi wanaosema hivyo nao Gen Z hawakuwepo?
Kwa timu ambayo ilikuwa na tabia ya kushambulia wachezaji wakifanya vibaya
Ni madunduka tangu maisha yao yote, maisha yao yote Simba ndio wamezoea kushambulia wachezaji wao, sio sisi. Sisi hatujaumbwa hivyo. Yanga tangu mwaka 1935 Yanga wanalinga na wachezaji wao, wanalinga na wachezaji. Yanga sasa nakwambia, kuna mwaka Yanga walitimua 70, kama sikosei 77 79. Yanga walitimua wachezaji wote, wakachukua wachezaji wa timu B wakapandisha wacheze ligi kuu. Kabaki mmoja tu Kenneth Mkapa kama sikosei, mmoja tu alibaki. Waliobaki wengine wote waliondoka wakaenda kuanzisha ile timu inaitwa Pan Africa. Achana na wale waliokimbia miaka ya 36 wakaenda kuanzisha Madunduka, Queens, sijui Queens. Achana na Ya wale sio tokea kwetu 36 shekhe wakaenda kujiita kina dada Queens.
hata Madunduka alitoka kwenye mbavu yenu.
Kabla ya hapo sasa, baada ya hapo miaka ya mbele, wakati wanatoka watu wengine kwenda kuanzisha Pan Africa, Yanga wakatoa wachezaji chini wakapandisha juu, wakaruka nao na kuwashangilia na kuwaunga mkono mpaka wakawa machampioni. Wewe unalijua hilo? Wakawa machampioni Yanga Afrika hatujawahi kunajisi wachezaji wetu.
Yanga Afrika.
Kwa hiyo sisi wachezaji wetu tutawasifu na tutawanadi siku zote. Atacheza vibaya, atakapocheza vizuri, tunaamini huyu ndio ameshikilia furaha yetu. Karibu bibi Angel Misana.
Yes.
Mwenyekiti wa Yanga Unbeaten.
Yeah.
Karibu sana.
Yaani ndio timu pekee ina muunganyiko wa viongozi na fans wao, members.
Tunaishi kwa amani.
Kwa amani na upendo. Yaani unaona mimi hapa najidai kwa sababu nikiwa na mwenyekiti wangu, rais wangu, Engineer Hersi. Na enjoy sana. Rais kijana amefanya mambo makubwa sana. Sio wenzetu tunapita lakini Hersi wajifunze kupitia Hersi.
Wajifunze Wamesikia.
kupitia Hersi.
Mechi ya leo wanasema goli la kwanza penalti mmepewa.
Wanasema penalti Sio kweli.
mmepewa.
Na moja kati ya timu inaongozwa kudhulumiwa magoli ni Yanga Afrika.
Sio kudhulumu.
Timu inayoongoza kudhulumiwa magoli.
Sio kudhulumu magoli.
Yanga anadhulumiwa sana magoli. Sana. Sisi tumeenda Mbeya pale kuna penalti tumenyimwa ya haki bila haki. Mpaka leo unaona tumekosa pointi 3, refa kafungiwa kwa sababu ya kudhulumiwa kwetu. Penalti ya kwanza ilikuwa ni penalti halali. Fullback imepigwa V-pass baada ya kurudisha mpira kwa kipa karudisha kwa mkono. Haiwezekani mpira utoke mikononi kwa beki uende kwenye mikono ya golikipa, tukakubaliana kwamba ile sio penalti, uongo ambao umekithiri. Ile ilikuwa ni penalti halali, na baada ya hilo kama unaliona tumedhulumu, basi lifuteni libaki la Pacome Peodoh Zouzoua, kwa sababu limefungwa goli la kideoni, zimepigwa tachi za kutosheleza pale, tachi za kugusa. Leo unaweza ukalielezea Sheikh? Hebu nipe lile goli lile ambalo zimepigwa tachi Pacome akaingiza kambani.
Umemaliza. ايوه، hello hello، مرحبا ومرحبا ومرحبا بكم. تعالوا معي الى اجمل المباراة واعظم المباراة في افريقيا واجمل المباراة في تنزانيا، انها دا يانج افريكانز مع فونتين جيت. فهذه المباراة سمي اي ديارا Day، فهذه المباراة سمي ديارا Day لان ديارا لقد لعب المباراة التي قد مضى وهو مريض اي وهو مجروح، فلذلك هذه سمي ديارا Day. بدأ بالكرة هذا، اخذها الكرة من هذا سمى ماكس زنجيري، اعطى من محمد حسين، محمد حسين قدم تمريرة جميلة إلى دوكي أبويا، دوكي أبويا ينظر من مرة أمامه باكومي، أعطاه من هذا يسمى باكومي.
Pacome Zuzu رجل من ايفري كوست، رجل من ايفري كوست، لقد سجل الهدف الجميل.
Mwanaume kutoka Kiswahilia, mwanaume kutoka
Ivory Coast.
أنا دائما أقول هذا باكوم يسمى مبابي لتنزانيا، إنه مبابي، إنه قاتل، لقد سجل يقتل وهو يفرح، إنه على قيمة الفرح. الكرة لقد خرج من دوكي أبو يسمى بيدري، هذا دوكي
Pedri nimemwelewa ndugu yangu
إلى باكوم زوزو ولم يتأخر. انظروا حارس كيفما سقط كأنه يريد أن يموت. يا حارس إنك ستموت يوما. هذا باكوم قاتل قاتل قاتل، كأنه مبابي، كأنه مبابي الإسباني. إنه مبابي، إنه مبابي إذا كان في اللعب. هذا يانغا أم ريال مدريد؟
Hii ni Yanga au Real Madrid?
Huyu anaona raha kuiongelea Yanga.
Tupati gari limetuwakia ile Fountain Gate goli mbili kakalia. Yanga ndo titi fotati upiga tunajipigia. Kama uwapendi makoro uwazome kidogo. Hujacheza lakini unazomea.
Alafu mashabiki wa Simba ni watu ambao wanashangaza dunia. Jamani, tushangae kwa pamoja. Mashabiki wa Simba tuwasikiliza na ninawataja, awe Kisugu, awe Dr. Mohamed, awe sijui nani. Wewe shabiki wa Simba jibi sina ni vigeugeu, yani unaijua ile nyimbo ya dunia kigeugeu. Mashabiki wa Simba hawaeleweki. Asubuhi Pantevu mzuri, jioni Pantevu mbovu. Baadaye watasema asubuhi Mangungu mzuri, jioni Mangungu mbovu. Hatuwaelewi. Baya kwao lipi na zuri kwao lipi? Watupe uhakika tuwaelewe. Kama shida ni afya ya akili, basi tusogeze hospitali karibu.
Uhakika kwao wana timu nzuri.
Wana timu nzuri, wamekubali kwamba wana timu nzuri, wamekubali. Kwa hiyo meneja akaondoka kabaki kocha. Meneja akaondoka kabaki kocha.
Meneja kaondoka, meneja.
Meneja akaondoka kabaki kocha, na wamekubali kwamba kocha aliyopo ni mzuri.
Ni kocha
Kwa hiyo tunakubaliana Matola sasa hivi anafaa kumaliza ligi.
Yule ni kocha msaidizi.
Bwana, ili wakikujibu hili Matola amalize ligi.
Hakuna mtu anayekubali.
Wale wakikubali na milioni nakupa. Kama kuna shabiki wa Simba, mimi nawauliza ndugu zangu wana Simba, kama mtakubali Matola amekamilika vyeti, basi tunaomba sisi Matola amalize ligi, tuna jambo naye.
Unawauliza, Mwanzo wa msimu lakini alikuwa anasema wana timu hatari sana. Mwanzo wa msimu alikuwa anasema wana timu hatari.
Sasa mwanzoni kawaida yao Simba kutangulia na kapu sokoni, akati hela hawana.